Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, nakusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Linus Tinabo, mtumishi wa wakati, tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya elimu ya kiroho. Somo letu la leo ni uthibitisho wa Roho Mtakatifu sehemu ya pili. Maana tuliangalia sehemu ya kwanza kwamba ni lazima mtu awe na nguvu, sio kwamba mtu akisema ana Roho Mtakatifu au akinena kwa lugha au akiwa na anafundisha kwamba anaye Roho Mtakatifu na ni kweli anaye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukatazama vitu ambavyo vitamthibitisha kwamba mtu anaye Roho Mtakatifu, tukaona kwamba ni nguvu, ni lazima awe na nguvu hata kuweza kuondoa falme zingine katika kukemea mapepo, na neno la Bwana limo ndani yake, ndiyo uthibitisho wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata leo tutaenda mwendelezo sehemu ya pili, uthibitisho wa Roho Mtakatifu. Maana mtumishi wa Mungu tunaangalia jinsi gani ambavyo hata Mtume Paulo alisema na Wakorintho akasema ya kwamba wapo watu ambao walifundisha neno la Mungu, watu walihubiri neno la Mungu, lakini anasema kwamba nitakuja kuwatazama kwa majivuno yao, kama ni nguvu yao au ni majivuno tu, kama leo hii tunavyotazama watu wanajiita matransformer, watu wanajipa vyeo vikubwa vikubwa, wanajiita manabii na mitume, lakini je, ile Roho Mtakatifu wa Mungu yumo ndani mwao? Kwa hiyo Paulo akawaambia kwamba ufalme wa Mungu hauwi katika neno. Na maana tukitazama neno, tukitazama katika maneno kwa wakati huu, wapo watu wengi wamejaliwa kuwa na maneno mazuri ya kuchonga, wapo wamejaliwa kuwa na ushawishi wa maneno, jinsi gani wanashawishi watu, jinsi gani wanawaelekeza kwamba wenyewe ndio wako sawa. Lakini sasa huyu anasema kwamba nitakuja niangalie kama ni nguvu yao, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Kwa hiyo cha kumthibitisha mtu kwamba anaye Roho Mtakatifu na ana nguvu ya Bwana si neno, si maneno, bali ni nguvu yake. Maneno wengi watachonga, wengi watayatengeneza yaendane na dhamiri zao, lakini nguvu ile kuipata ni lazima Roho wa Mungu awe ndani yako. Ukiangalia Wakorintho wa kwanza sura ile ya 4 na mstari kuanzia wa 18, nitasoma katika jina la Yesu. Basi wengine wamejivuna kana kwamba siji kwenu, lakini nitakuja kwenu upesi nikijaliwa, nami nitafahamu si neno lao tu waliojivuna, bali nguvu zao. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. Kwa hiyo uthibitifu wa kuwa na Roho Mtakatifu ni nguvu. Ndio maana hata Yesu mwenyewe wakati anazunguka na wanafunzi wake, lakini ilifika hatua akawaambia kwamba mkiona mimi natoa pepo kwa jina la Bwana, basi jueni ufalme wa Mungu umekwisha wainjilia. Kwa hiyo akuthibitisha kuwa na ufalme wa Mungu ndani yake kwa maneno, bali alithibitisha kwa vitendo. Ile nguvu iliyokuwa ikitenda kazi ndiyo ilimthibitisha kwamba ana Mungu. Na watu walikuja, watu waliamini kutokana na ile nguvu ilivyomdhihirisha. Na ndio maana mtu wa rohoni, hata Yohana Mbatizaji alivyoagiza wanafunzi wake kwamba nenda mkaangalie huyu kwamba ndiyo yeye au tumngoje mwingine ajaye, aliwaambia nendeni mkamwambie mnayoyaona. Vipofu wanaona, viwete wanatembea. Kwa hiyo hilo ukimpelekea Yohana kumwambia kwamba tumeona viwete wakitembea, kemea, tukiliona vipofu wakiona, basi huyu kwa sababu naye ni wa rohoni atajua moja kwa moja kwamba uwezo huu hauwezi akaupata mwanadamu kawaida, bali ni yeye yule tuliyekuwa tunamngojea. Hata leo Yesu alisema na wanafunzi wake akasema, watu mtawatambua kwa matunda yao, kwa maana watakuja makristo wengi wa uongo, lakini mtawatambua kwa matunda yao. Sasa utatambuaje kwa matunda yao? Sio kwa kuchonga maneno, sio kwa kutazama maneno anasemaje, bali tazame nguvu yake. Ndio maana napenda nikuambie katika somo hili upate kuelewa mwana wa ufalme kwamba ukiona mtu yoyote yule anayetumia zana, ana roho, anayetumia zana ya aina yoyote, hata akichongea maneno ya namna gani, kwamba ametafuta neno gani lililomtetea kwa kutumia vitambaa, kwa kutumia maji, kwa kutumia sabuni, kutumia mafuta ya upako, basi jua akishatumia zana ana ukweli wowote ule wa Mungu, kwa maana tumeahidiwa kwamba Roho wa Bwana atakuwa ndani yetu, nasi tutaweza kukemea pepo, tutaweza kufanya miujiza kutumia neno linalotoka ndani ya mtu mwenye Roho Mtakatifu, ndio linaondoka na nguvu, sio zana. Yesu hasaidiwi na zana ya aina yoyote. Kwa hiyo akasema kwamba Ufalme wa Mungu hauwi katika maneno bali katika nguvu. Na tukiangalia Wathesalonike wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari ule wa 5, kuanzia mstari wa 4, anasema, kwa maana ndugu mliopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Kwa hiyo unaona anaendelea kufundisha Wathesalonike, kuambia ili waweze kuthibitisha kile ambacho wanafundisha na kuwahubiria kwamba kina uthibitifu katika nguvu, sio katika maneno ya kuchonga, sio katika maneno ya kujivuna, bali katika nguvu. Walionyesha nguvu. Kwa hiyo mwana wa ufalme, jua kwamba uthibitisho wa Roho Mtakatifu sio mtu atakaye kunenea lugha za ajabu zisizoeleweka wala kujisema kwamba ninaye Roho Mtakatifu, bali lazima awe na uthibitisho wa nguvu kwamba nguvu ya Mungu imo ndani mwake na tabia yake. Unaona katika Wathesalonike wa kwanza Paulo anawaambia kwamba ninyi wenyewe mnajua jinsi ilivyokuwa tabia yetu kwenu. Kwa hiyo ni lazima mtu aliye na Roho Mtakatifu hata anasomwa hata katika tabia yake na mwenendo wake, kwa maana Biblia inasema kwamba ninyi ni barua mliokatibiwa, sio kwa kalamu ziandikazo kwa wino, bali ni mmekatibiwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mtu aliye na Roho, hata kama ni mchungaji wako, hata kama ni askofu, hata kama ni mwinjilisti, hata kama ni mshirika wa kawaida tu wa kuambia kwamba ana Roho Mtakatifu, umtazame hata katika tabia yake na mwenendo wake, kweli anamuishi Bwana. Sio unakubali kuigiziwa na comment kwamba kianza kunena lugha za ajabu kwamba anaye Roho Mtakatifu, au akijinasibu kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu naye Roho Mtakatifu, na ukaamini kweli anaye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hivi ni vithibitisho vya kumthibitisha mtu kwamba anaye kweli Roho Mtakatifu. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe ili kusudi vipindi vyetu vinapoingia uweze kuvifuata kwa wakati. Endelea kutufuatilia, yapo mambo mengi ya kujifunza. Mungu akubariki katika jina la Yesu.